Ni Disemba 24, siku nzuri ya Jumanne mwaka huu 2019. Tumebakiza takribani siku 7 tu tuuage mwaka huu. Karibu mtazamaji wa Dar24 popote pale ulipo katika Dar24 magazeti, na matumaini yangu ubuheri wa afya. Jina langu ni Mercy Mbaya, nitakusomea kwa muhtasari habari ambazo zimepewa uzito katika magazeti yetu studio kwa siku ya leo. Japo kwa ukurasa wa kwanza tu unasemaje kwa magazeti yetu Tanzania siku ya leo. Lakini nimeshikwa mkono na Mlipa, mfumo mahususi kwa wewe mfanyabiashara. Unaweza kupokea miamala yako kwa urahisi zaidi kutoka mitandao yote ya simu hapa nchini. Tembelea katika tovuti yao ambayo ni www.mlipa.co.tz ili upate maelekezo namna gani basi unaweza kuanza kutumia mfumo huu. Habari ambayo imepewa uzito karibu magazeti yote ya siku ya leo ni juu ya lile sakata la kukamatwa kwa afisa wa kituo cha haki za binadamu Tito Magoti. Kwa upande wa Mwananchi, wao wameandika hali ngumu zaidi sakata la ofisa LHRC. Mambo sasa asema kamanda wa Kinondoni aliyekana kujua tukio hilo ana matatizo, wanaharakati wawahi mahakamani. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Lakini kuna nukuu hapa ya kauli yake kamanda Mambo sasa. Amesema suala hilo la kukamatwa kwa afisa wa kituo cha sheria na haki za binadamu Tito Magoti limeshatolewa ufafanuzi na makao makuu. Huyu kamanda wa polisi wa Kinondoni anachanganya mambo, ana shida huyo. Kwanza si msemaji wa polisi, alichokuwa kikisema ni maoni yake binafsi. Ndio hayo yaliyojiri. Kwa undani zaidi utafahamu katika ukurasa wa 4 gazeti hili Mwananchi, pata nakala yako. TCAA yafunga viwanja 208 vidogo vya ndege nchini, ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini Mama Samia ataka mikakati endelevu kuhifadhi mali asili. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2. Matukio ya ukiukwaji wa uhuru wa vyombo vya habari yazidi kutamalaki, ni ripoti kutoka MCT, ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini TCRA wamesema lazima tuzime laini za simu Disemba 31. Kwako wewe mtazamaji, nenda kasajili laini yako ya simu, chukua tahadhari. Mastaa 7 Yanga kuikosa Mbeya City ni habari ya michezo, utafahamu undani wake katika ukurasa wa 32 gazeti hili Mwananchi kwa Jumanne ya leo, usite kupata nakala yako. Tugeukie Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambazo wamezipa uzito. Katibu mkuu akemea rushwa ya ngono vyuoni, asema ni aibu kwa taifa, awaonya wahadhiri wenye tabia hizo, mkakati kudhibiti waandaliwa. Endelea ukurasa wa 2 utafahamu kwa undani wake. Waziri acharuka ujenzi wa hospitali ni kwa nini, utafahamu katika ukurasa wa 3. Lakini Kamwele ahesabu siku 8 kuzima laini za simu. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 2 gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. JPM aagiza waliomaliza JKT wenye shahada kupewa ajira, ni habari katika ukurasa wa 3. Na kwa upande wa michezo, Yanga Mbeya City hapatoshi. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 32 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pata nakala yako kwa Jumanne ya leo. Mtanzania Fikra Kinifu, habari ambazo wamezipa uzito katika ukurasa wa kwanza. Serikali ya mwaga ajira 40,000 ni wahitimu wenye shahada za fani mbalimbali, utafahamu undani wake katika ukurasa wa 4. Lakini Samia amesema hatutavumilia mtu ndani ya hifadhi za taifa, ni habari katika ukurasa wa 4. Na Muhimbili akabiliwa na uhaba wa damu, habari zaidi ni katika ukurasa wa 3. Lakini uchunguzi dhidi ya Omar al-Bashir waanza, ni habari katika ukurasa wa 19 ya kimataifa hiyo. Na LHRC yafungua kesi kushikiliwa Magoti, habari zaidi ni katika ukurasa wa 2. Kwa upande wa michezo, Guardiola awachia ubingwa Liverpool, kwa nini utafahamu katika ukurasa wa 23 gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa Jumanne ya leo, usite kupata nakala yako. Kwa upande wa habari, picha inaonyesha tupo imara, askari wa wanyamapori wakionyesha ukakamavu wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro mkoani Mara jana. Tugeukie Habari Leo Afrika Mashariki, habari ambazo wamezipa kipaumbele: siku 7 za roho juu usajili wa laini za simu, ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini gesi ya Tanzania ya Walulu EAC ni habari katika ukurasa wa 3. AFDB ya mwaga mabilioni ujenzi wa barabara Mombasa Tanga hadi Pangani, habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Vijana wa kujitolea JKT waitwa kupewa ajira, ni habari njema kwao, utafahamu katika ukurasa wa 2.
Lakini Yanga Mbeya City hapatoshi leo, ni habari ya michezo hii, utafahamu undani wake katika ukurasa wa 24. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, usite kupata nakala yako. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari ambazo wamezipa uzito: mawaziri wa JPM watibua usajili wa laini za simu, foleni ya wanaojisajili kama wanaoenda Moshi kwa treni. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Lakini sakata la magoti wa LHRC kala moto, polisi wajichanganya wafunguliwa kesi, ni habari katika ukurasa wa 5. Na Nondo aibwaga tena serikali, habari zaidi ni katika ukurasa wa 3. JPM aagiza wahitimu JKT waajiriwe, ni katika ukurasa wa 2. Na Esther Bulaya amesema ndoa yangu haijavunjika, utafahamu undani wake katika ukurasa wa 2. 87 washikiliwa kujihusisha na watoto wa Ibilisi, ni habari katika ukurasa wa 6, ni uko Tanga. Lakini upande wa michezo, Mkwasa kuchomoa betri Mbeya leo, swali hilo utafahamu undani wake katika ukurasa wa 24. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, pata nakala yako kwa Jumanne ya leo. Majira, gazeti huru la kila siku, habari ambazo wamezipa uzito: Magufuli amwaga ajira wahitimu JKT, ni wenye shahada kuajiriwa ifikapo Februari, wengine 40,000 mambo ya iva, mbinu za kuwarejesha kazini walioghushi za fichuka. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Jengo la kisasa la Posta Afrika kujengwa Arusha, ni habari katika ukurasa wa 4 pia. Na sakata la magoti AG RPC da waburutwa mahakamani, habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Abdul Nondo ashinda rufaa nyingine, ni habari katika ukurasa wa 3. Watuhumiwa 87 kundi la watoto wa Ibilisi mbaroni, ni habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara taka hatarishi watakiwa kuzingatia kanuni mpya, ni katika ukurasa wa 17. Lakini Dkt. Kamani azifunda bodi za vyama vya ushirika, habari zaidi ni katika ukurasa wa 11. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru, ukweli daima, habari ambazo wamezipa uzito siku ya leo: serikali ya mwaga ajira mpya 40,000 imejitokeza karibu magazeti mengi, utafahamu ukurasa wa 2 gazeti hili Uhuru. Lakini muda kusajili laini za simu hautaongezwa, utafahamu ndani wa habari hii katika ukurasa wa 3. Tafadhali chukua tahadhari kama bado hujasajili. Silaha 17 za kamatwa 20 kizimbani, ni habari katika ukurasa wa 15. Lakini Bulaya adai ndoa yake haijavunjika, utafahamu ndani wake katika ukurasa wa 18 gazeti hili Uhuru, ukweli daima. Wanachama wavuliwa uongozi CCM, ni habari katika ukurasa wa 19, imekuwaje utafahamu. Lakini treni ya kwenda Moshi sasa kufanya safari 6 kwa wiki, habari njema kwa wakazi wa Moshi, utafahamu undani wake katika ukurasa wa 5. Kwa upande wa michezo, makocha Simba Yanga watambiana, wamezungumza nini? Utafahamu katika ukurasa wa 24 gazeti Uhuru, kweli daima kwa siku ya leo, usite kupata nakala yako. Tuhitimishe na Jamvi la Habari, gazeti lako, habari ambazo wamezipa kipaumbele: Magufuli ya mwaga ajira, nafasi 40,000 za ajira zatangazwa kuanzia Februari 2020. Lakini kati ya hizo Rais Magufuli ameagiza nafasi 800 wapewe vijana wa JKT wenye sifa, ni habari katika ukurasa wa 4. Makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika kujengwa Tanzania, ni habari katika ukurasa wa 6. Lakini kinyesi cha binadamu kama dhahabu Tanzania. Mtafiti UDSM abuni teknolojia rahisi ya kuiongezea thamani, asema familia, taifa linaweza kuvuna mabilioni ya fedha. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 5. Ni habari njema kabisa hii. Pata nakala yako gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako utafahamu kwa undani wake kwa Jumanne ya leo. Na ndio nao tuhitimishia Dar24 magazeti. Nikushukuru sana wewe unaendelea kutufuatilia hasa katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24News. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe channel yetu hii ya YouTube na bonyeza kengele uendelea kupata habari kemkem zinazotufikia. Jina langu ni Mercy Mbaya, nilishikwa mkono na Mlipa. Nikutakie tu kwa siku ya leo mkesha mwema wa kuamkia siku ya kesho ya sikukuu ya Krismasi. Tusherehekee kwa amani. Hadi wakati mwingine,